Ni mkuu wa wafanyakazi wa jeshi la Israel Herzi Halevi amekaririwa akiwahimiza wanajeshi wake kwamba wanapaswa kuongeza nguvu dhidi ya mtandao wa wapiganaji wa Hamas. Kauli hii inakuja ikifuatiwa na taarifa za awali za Israel kwamba kwa sasa wanaendelea kudhibiti baadhi ya miji iliyokuwa ikikaliwa na Hamas na kuwateketeza kabisa. Katika gumzo asubuhi ya leo, tuna dadisi zaidi juu ya hali ya sasa ya vita kati ya Israel na Hamas. Kujadili kwa kina mzozo huo wa Palestina na Israel, ni naye Francis Babu, mwanasiasa wa zamani nchini Uganda, pamoja naye ni Mohamed Isa, mchambuzi wa siasa za kimataifa, nikitaka kufahamu kutokana na kauli za Israel kusema kutokana na mashambulizi yao sasa Hamas wameamua kusalimu amri, wengine wameuawa, kukamatwa ama kujeruhiwa, lakini papo hapo wanasema wanaongeza mashambulizi. Je, kauli hizo wanazitafsiri vipi?
Inaonyesha kwamba mtu ukimkandamiza sana lazima atajaribu kujitetea. Inaonekana jamaa Mapalestinian wamechoka sasa, hata wakifanya nini, ile vita haiwezi kwisha mpaka watafute njia inaweza kuleta amani. Lakini vile ipo wale Mazionist wanapigana, lakini kitu naumiza mtu sio kwamba wanataka kupigana Palestina, wanataka kuchukua ardhi yao pale, wanataka kuchukua Gaza kwa sababu Gaza ina mali nyingi. Kuna kitu nasikia wameanza, wanataka kupindua ule msikiti, wanataka kupindua uwe temple. Sasa vitu namna hivyo haviwezi kuleta amani popote pale.
Kwa upande wako Mohamed Isa, unaitazama vipi hii vita baina ya Israel na kigeugeu cha maneno vile vile, unaona vipi?
Hii ni mbinu ya kivita tu. Israeli kwa kweli wameshindwa kuwamaliza Hamas kama walivyoahidi. Ni ili ifikie mahali waweze kuhalalisha kwamba sasa tumewamaliza, kwa hivyo tuko tayari hata kusimamisha vita, sababu tumeona Baraza la Usalama Umoja Mataifa pamoja na kupiga kura mataifa 120 na machache kususia kura hiyo, kura moja tu ya veto ya Marekani imewezesha azimio lililokuwa lipitishwe kuweka kifungu namba 99 cha katiba ya Umoja wa Mataifa kifanya kazi kusimamisha vita, ikashindikana. Sasa hizi ni mbinu tu za kivita kuonyesha kwamba kweli hawa Hamas walikuwepo na wana nguvu, kwa hivyo sasa tunaelekea kuwashinda, ili baadaye likipelekwa tena ombi la kusimamisha vita wawe na uso wa kuwaambia Waisraeli kwamba tunakubali kusimamisha vita.
Na Mohamed, nisalie nawe kwa sababu umezungumzia kura ya veto ya Marekani. Sasa katika hatua ambayo Marekani imechukua ile ya veto ya juzi katika Umoja wa Mataifa na hata nyongeza ya hivi karibuni ya fedha na silaha kwa Israel, inaiweka wapi Marekani ambayo ilitarajiwa kuwa mpatanishi mkuu katika mzozo huo?
Kwanza inamuondoa kwenye kuwa mpatanishi, na toka mwanzo Marekani haikupaswa kuwa mpatanishi, kwa sababu aliyeandaa mpango mpaka wa ardhi ya Palestina kuchukuliwa na kupewa Waisraeli ni Marekani hiyo hiyo. Kwa hiyo kuipa haki ya kuwa ndio msuluhishi ilikuwa ni kuvunja kanuni zote za usuluhishi. Lakini pia hatua za Marekani zimesababisha sasa ile kauli ya kwamba jumuiya ya kimataifa wameivunja kabisa, kwamba hakuna kinachoitwa jumuiya ya kimataifa, ni changa la macho tu, kwa sababu kama ni jumuiya ya kimataifa ilikuwa ni nchi 120 zilizosema vita visimamishwe. Nchi moja tu inakataa na inakuwa hakuna kitakachoendelea. Kwa hivyo hakuna suala la jumuiya ya kimataifa, na Marekani imejiweka wazi kabisa yenyewe ndio mchochezi mkubwa wa mgogoro huo wa Palestina.
Kwako Francis Babu, tuangazie kwa sasa athari za vita hivyo kwa raia wa Palestina, hasa watoto, zinaripotiwa kuwa mbaya sana, huku kukiwa na uhaba mkubwa wa chakula. Tegemeo ilikuwa huenda Marekani wakaingiza fedha kwa Israel na kuangalia zaidi hali ya kibinadamu, lakini hadi sasa hamna dalili ya hilo kufanyika. Je, raia kama hawa ni kwamba sasa wameshaingia katika ile pata potea, ama nini kitakachojiri baada ya hapa kwamba Marekani imewaacha mkono?
Unajua wale wa Marekani kutoka mwanzo kabisa mpaka leo, ile nchi ya Israeli ni nchi yao, wao ndio walianza ile nchi. Sasa kitu chochote wao wanataka ni kuwaonyesha Waarabu wote pale kwamba Israeli ni nchi yao, ndio ina nguvu, ndio mlango unaingia, na lengo lao ni kuona kwamba wale Mapalestinian wanasukumwa watoke kabisa pale, alafu ile nchi wachukue. Wanataka pale ibaki kuwa ni ndio mlango unaingia Middle East, na ile mali yote iko pale, mafuta iwe inachukuliwa na Amerika. Ile ndio kitu yao, hakuna kitu kingine wanataka. Umesikia kwamba wanataka kuweka kanali nyingine pale inaitwa Ben Gurion pale, wanataka kuiweka pale, waache kutumia Suez Canal ile ya Waarabu. Sasa haya mambo yote ukisikiliza, unaanza kufikiria kwamba hawa watu wanataka kufanya kitu gani? Hiyo sio mwanzo kuitumia United Security Council vibaya namna hiyo. Kitu Amerika inataka ndio inafanywa, hata ukifanya kitu gani.
Hii mambo ya elections na nini, yani kuchagua kwenye kutoka, sio hiyo, ile ni mambo ya pesa. Hawa jamaa wanataka mali na wanataka waitumie pale, wabaki kwamba ni wao wenye nguvu pale, wanataka kuitumia kwa mali na kwamba kuwaonyesha wale Waarabu wote kwamba wana nguvu. Na unajua Irani wanaiogopa. Sasa hii Amerika najua akitumia Israeli, Iran itabaki inasema kwa sababu zile ndio nguvu zao pale.
Na Mohamed Issa, ukichanganua katika upembuzi yakinifu, Marekani ni kweli inaishinikiza Israel kuhakikisha haki za binadamu zinazingatiwa baina yake na mpinzani wake?
Itakuwa ni kitendawili. Haiwezekani hata siku moja Marekani ishinikize Israeli, bali kinyume chake Israeli inaweza ikashinikiza Marekani. Kama nilivyosema, uchumi wa dunia, viwanda vya kijeshi, vyombo vya habari, mashirika makubwa hayo ambayo ndiyo yanayoweza kugeuza hali za mambo duniani, mengi yapo katika ushawishi mkubwa wa Israeli mpaka kwenye teknolojia. Kwa hivyo kwamba Marekani itaishinikiza Israeli haiwezi hata mara moja. Hakuna rais, ukisikiliza kauli iliyotolewa na rais wa zamani wa Marekani enzi hizo, Gerald Ford, anasema hakuna rais wa Marekani anayeweza akaenda kinyume na Israeli hata mara moja. Ukishaelewa hilo, utaelewa ni nani anamsukuma nani. Sisi watu tunadhani kwamba mwenye nguvu ni Marekani, lakini mwenye nguvu ni Israeli. Huko nyuma Israeli iliwahi vita ya mwaka 67, ndege za Israeli ziliwahi kushambulia meli ya kivita ya Marekani katika bahari ya Mediterania na wakafa wa askari wa Marekani 102, na hakuna kilichofanywa kwa Israeli. Kama Israeli wanaweza wakaua askari wa Marekani na kuharibu meli ya kivita ya Marekani na wasifanywe chochote, unategemea nini kwamba wakiwa Waisraeli wanawapiga wa Palestina hawatofanywa chochote? Kwa hivyo si kweli kwamba Marekani inashindwa kushinikiza Israeli. Inaweza, lakini haiwezi kushinikiza kwa sababu ya mkao uliopo kati ya Marekani na Israeli.
Hapo hapo tukirejea kwa Israel hiyo hiyo, suala la majadiliano ya vipi mateka wa Israel wataachiliwa pia ni kama limegonga mwamba hivi. Nini hatima yao?
Linagonga mwamba kwa sababu Hamas walipokamatwa wale mateka ilikuwa ni turufu ya kivita. Ukisha kuwa na mateka wa adui, maana yake adui anafunga breki, nikifanya mchezo watu wangu wana. Sasa ndio unaona Israeli ina haha mno. Ardhi ya Palestina, Gaza, ukingo wa magharibi wa mto Jordan, chini ya chini kuna mahandaki ambayo ni kilomita 500. Ni kitu ambacho wataalamu wa mambo ya kivita wanashangaa. Marekani ilishindwa Vietnam kwa mtindo huu huu. Kulikuwa na mahandaki ya chini, wa Vietnam walichimba mahandaki ya chini yanayofikia umbali wa kilomita takriban 220, lakini wameshindwa na Hamas mahandaki takriban kilomita 500 chini kwa chini. Haijulikani mateka wale wako wapi. Kwa hivyo ukipiga utawaua watu wako, ukiacha umeshindwa. Yani kwa kweli hali walionayo Israeli, jeshi linaloonekana lenye nguvu duniani, kushindwa na wanamgambo wanaitwa Hamas wenye viroketi vya kurusha hapa na pale, ni fedheha kubwa, haijawahi kupatikana kwa jeshi la Israeli kama hiyo.
Mohamed Issa, mchambuzi wa siasa za kimataifa, pamoja naye Francis Babu, mwanasiasa wa zamani nchini Uganda, wakihitimisha gumzo asubuhi ya leo.